Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Seneta Bernie Sanders akosolewa vikali katika mdahalo wa kutafuta mgombea urais wa chama cha Democrat uliofanyika South Carolina jana. Aliyekuwa rais wa Misri Hosni Mubarak azikwa leo. Hujambo, jina langu ni Mary Mgawe. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, ambapo tutakuletea habari mbalimbali kutoka pembe yote ulimwenguni. Lakini hivi leo basi tunaanza na taarifa kwamba wagombea kiti cha rais wanaoshindana kukiwakilisha chama cha Democratic katika uchaguzi mkuu walimshambulia vikali seneta wa Vermont Bernie Sanders kuhusiana na msimamo wake mkali wakati wa mjadala muhimu kabla ya uchaguzi wa awali katika jimbo la South Carolina. Sanders ameshambuliwa kwa vile ameanza kuongoza kitaifa kuweza kuteuliwa kwa mwakilishi wa chama hicho baada ya ushindi katika majimbo matatu sasa. Wapinzani wake wanahofia kwamba mgombea huyo aliyejitangaza mdemocratic mwenye sera za kisocialisti anaweza kushindwa na Rais Donald Trump wakati wa uchaguzi wa Novemba. Kujua mengi zaidi, sasa tuungane na mwenzangu Abdushakur Aboud kutuarifu kutoka chumba chetu cha habari.
Katika mjadala huo uliotayarishwa na shirika la televisheni la CBS, senata huru wa Vermont Bernie Sanders anayeungana mkono na Wademocrats bungeni aliulizwa jinsi ataimarisha uchumi tofauti na anavyofanya Rais Donald Trump, ikitiliwa maanani kwamba masoko ya hisa ya Marekani yamekuwa yakifanya vizuri katika siku za hivi karibuni.
Last year, real wage increases for the
Mapato ya mfanyakazi wa wastani yalikuwa chini ya 1% mwaka uliopita.
than 1%. Half of our people are living paycheck to paycheck.
Maisha ya nusu ya watu wetu yanategemea mshahara kila baada ya wiki.
That is not an economy that's working for the American people.
Huo sio uchumi unaowasaidia Wamarekani.
That's an economy working for the 1%.
Tutaunda uchumi utakaowanufaisha watu wote, sio tu matajiri wanaochangia katika kampeni.
We're going to create an economy for all.
Sanders ameahidi kupanua mpango wa bima wa afya unaowahudumia watu wazee ili kuwahusisha kila mtu bila kuzingatia umri. Lakini wapinzani wake akiwemo senata wa Minnesota Amy Klobuchar wanadai kwamba mpango wake Sanders utaongeza gharama ya huduma za kijamii kwa ajili ya afya na elimu kwa kiwango kikubwa sana.
Three times the American economy, not the federal government, American economy. The Medicare for All plan alone, page. No, the math does not add up. In fact, just on 60 Minutes this weekend, he said he wasn't going to rattle through the nickels and the dimes.
Hapana, hesabu sio sahihi. Katika kipindi cha dakika 60 wikendi hii alisema hataongeza gharama.
Well, let me tell you how many nickels and dimes we're talking about.
Niwaambie kwamba mpango wake utagharimu dola trilioni 60.
Nearly $60 trillion. Do you know how much that is for all of his programs?
Je, mipango yake yote itagharimu kiasi gani cha fedha?
That is three times.
Aliyekuwa makamu rais Joe Biden alitumia tukio la mashambulizi ya bunduki ya mwaka 2015 katika kanisa linalohudhuriwa na idadi kubwa ya watu weusi huko Charleston kukabiliana na Sanders kuhusiana na msimamo wake wa awali kupinga kutungwa sheria ambayo ingewalazimu watengenezaji wa bunduki kuwajibika na mashambulizi ya bunduki hapa Marekani.
Bernie voted 5 times against the Brady bill and wanted a waiting period.
Bernie alipiga kura mara 5 kupinga mswada wa Brady na kusubiri kwa muda saa 12.
No, let me finish. And waited a waiting period of 12 hours.
Sisemi kwamba anawajibika kwa vifo vya watu 9, lakini mshambuliaji hangeweza kupata silaha iwapo muda wa kusubiri kuchunguzwa ungekuwepo, jinsi nilivyokuwa nimependekeza.
I'm not saying he's responsible for the 9 deaths, but that man would not have been able to get that weapon with the waiting period had been what I suggest until you are clear. About progressive. Let's talk about being progressive.
Wapinzani wa Sanders pia wamemkosoa kutokana na msimamo wake wa miongo kadhaa kuwahusu viongozi wanaochukuliwa kama madikteta kama vile Fidel Castro wa Cuba, wakisema msimamo huo utapingwa na wapigaji kura wenye msimamo wastani katika baadhi ya sehemu za nchi. Aliyekuwa meya wa New York Michael Bloomberg hata alipendekeza kwamba Sanders alikuwa anatumiwa na rais wa Russia Vladimir Putin.
I think that Donald Trump thinks it would be better if he's president.
Nadhani kwamba Donald Trump anafikiria kwamba itakuwa vyema zaidi akiwa rais, lakini sidhani hivyo.
I do not think so. Vladimir Putin thinks that Donald Trump should be president of the United States, and that's why Russia is helping you get elected so you'll lose to him.
Vladimir Putin anafikiria kwamba Donald Trump anastahili kuendelea kuwa rais wa Marekani, na ndio sababu Russia inakusaidia ili ushindwe na Trump.
One of the great problems today, you read about the virus.
Mjadala huo umefanyika siku 4 kabla ya jimbo la South Carolina lenye wajumbe 54 wa Democratic kuanza kupiga kura ya awali.
What's really happening here is the president fired the pandemic specialists in this country 2 years.
Biden ambaye alikuwa mbele katika kinyang'anyiro hicho ana ushindi mdogo sana mbele ya Sanders katika jimbo hilo la South Carolina, lakini wachambuzi wanasema kwamba Sanders anaweza kushinda jimbo hilo na kumweka katika nafasi nzuri kuelekea uchaguzi wa Jumanne maarufu kama Super Tuesday, ambapo zaidi ya wajumbe 1300 watagombaniwa.
Pandemic did not get to the United States, saved millions of lives. And what we did, we set up, I helped set up that office in the presidency. And this great genius just told us that this coronavirus is going to end in 2 months. April is
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Shukrani Abud. Siasa Marekani zimepamba moto na DL imejipanga vizuri kabisa kuletea yanayojiri kila uchao. Na Misri leo imemzika rais wake wa zamani Hosni Mubarak aliyefariki akiwa na umri wa miaka 91. Amefanyiwa mazishi ya kijeshi. Mubarak aliongoza taifa hilo kwa miaka 30 hadi pale alipolazimishwa kuondoka madarakani kufuatia maandamano mwaka 2011. Amekuwa jela kwa miaka mingi na hospitali ya kijeshi kabla ya kuachiliwa mwaka 2017. Alifariki Jumanne baada ya kuwa katika uangalizi wa hali ya juu kwa wiki kadhaa na kufanyiwa upasuaji. Viongozi wakuu wa kijeshi wamehudhuria maziko yake katika kitongoji kimoja mjini Cairo. Basi ili kujua mengi zaidi kuhusiana na suala hili, tuungane na mwandishi wetu wa Cairo Shafii Mbinda ambaye yuko nasi kwa njia ya Skype kutuarifu zaidi. Shafii, karibu sana. Na kwanza inaelezwa kuwa amefanyiwa mazishi ya kijeshi ikimaanisha amepewa heshima kubwa. Je, kulikuwa na viongozi?
Ni kweli Mary amefanyiwa mazishi ya kijeshi na kwa heshima zote za jeshi, na hii ni kutokana na yale ambayo yameitwa ni katika kupewa heshima yake, akiwa ni mmoja wa watu ambao wameshiriki katika vita vya Oktoba vya 73 mwaka 1973. Ni mazishi ambayo ya heshima zote za kijeshi, na limefanywa hilo ikiwa ni katika kutetea kanuni nambari 35 kwa mujibu wa taratibu zao.
Basi kinazungumziwa katika wasifu wake hapo Cairo.
Na katika swala la wasifu wake watu wamegawika. Kuna watu ambao wanamzungumzia vizuri na kuna watu ambao hawamzungumzii vizuri Mary, kwa sababu ya kipindi cha utawala wake alikuwa ni mtu ambaye mwenye kutumia nguvu kupita kiasi, hasa katika vyombo vya habari, kwa upinzani na vitu kama hivyo. Lakini kwa watu ambao wanamzungumzia vizuri ni watu ambao wamekumbuka kwamba kipindi ambacho cha maisha yake alikuwa ni mtu
Kama tujuazo basi alipata
ambaye familia za wafanyakazi.
Naam. Kama tujuavyo basi alipata ukosoaji mkubwa wakati wa maandamano ya kutaka kumuondoa madarakani. Wakosoaji wake sasa wanaonyesha kama huu ni ukurasa mpya kwa Misri.
Ni kweli, lakini bado kuna ugumu wa kufungua ukurasa huo mpya kwa sababu ameacha matunda ambaye ni rais aliyopo hivi sasa madarakani. Wakosoaji wake wapo nje ya nchi na wanaendelea kukosoa utawala huu uliopo kwa sababu wanasema ni tunda la Hosni Mubarak, na bado ukosoaji unaendelea, Mary.
Wako Shafii, na tutawasiliana na wewe wakati mwingine. Asante sana.
Hong Kong imetangaza mpango wa kuwapa pesa watu wazima ambao ni wakazi wa kudumu katika hatua ya kuimarisha maisha yao kiuchumi na kuwapunguzia mzigo wa kifedha. Dola 1280 kwa kila mtu zimetengwa katika bajeti ya mwaka huu kugharamia mpango huo utakaowasaidia watu milioni 7 walio na umri wa miaka 18 au zaidi. Uchumi wa Hong Kong umeathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na maandamano ya miezi kadhaa pamoja na mlipuko wa virusi vya korona. Mpango huo wa kutoa pesa ni sehemu ya kiasi cha dola za Hong Kong bilioni 120 ambazo zimebajetiwa kukabiliana na athari za kiuchumi zilizojitokeza kufuatia maandamano na mlipuko wa virusi vya korona. Mamlaka pia imepanga kupunguza kodi ya nyumba za umma pamoja na kufanyia mabadiliko kiwango cha mishahara na ushuru unaotozwa mali za watu. Wizara ya Kilimo nchini Kenya imetangaza marufuku ya kuchinja punda kuanzia mwezi ujao. Waziri wa Kilimo Peter Munya amesema hatua hiyo imechukuliwa baada ya kugundua kwamba idadi ya punda nchini humo imepungua kwa kiasi kikubwa, na kusema ilikuwa makosa kuhalalisha uchinjaji wa punda mwaka 2012. Punda wamekuwa wakichinjwa nchini Kenya kwa ajili ya nyama na ngozi yao. Kulingana na hesabu ya serikali ya Kenya, idadi ya punda nchini humo imepungua kutoka milioni 1.8 mwongo mmoja uliopita hadi 600,000.
Baraza la Katiba nchini Kamerun limeagiza kurudiwa kwa uchaguzi wa mitaa na bunge katika maeneo bunge 11 katika sehemu ya nchi inayokaliwa na watu wanaozungumza Kiingereza. Maamuzi ya baraza hilo yametangazwa na shirika la habari la serikali CRTV bila kusema tarehe ya uchaguzi huo. Maamuzi hayo yamechukuliwa kufuatia malalamishi ya vyama kadhaa vya kisiasa namna uchaguzi ulivyoendeshwa mapema mwezi huu. Miongoni mwa malalamishi hayo ni mwendo mrefu waliolazimika kutembea wapiga kura ili kufikia vituo vya kupigia kura. Na wakfu wa Bill na Melinda Gates umetoa msaada wa dola milioni 10 kwa ajili ya kupambana na uvamizi wa nzige katika nchi za Afrika Mashariki. Mchango huo utatolewa kupitia shirika la Umoja wa Mataifa la chakula duniani FAO, lililoomba msaada wa kifedha kukabiliana na wadudu hao waharibifu kwa mimea wanaotishia kutokea kwa ukosefu mkubwa wa chakula katika mataifa ya Afrika Mashariki. Kufikia sasa Umoja wa Mataifa umechangisha dola milioni 33, lakini maafisa wa umoja huo wanasema wanahitaji dola milioni 138 zaidi kusaidia kukabiliana na nzige hao. Nzige wa jangwani wamevamia nchi 6 za Afrika Mashariki na wanaendelea kusababisha uharibifu mkubwa kwa mimea. Kundi dogo la nzige wakivamia sehemu yenye ukubwa wa kilomita 1 mraba wanaweza kula chakula kinachoweza kuliwa na watu 350,000 kwa siku, na wanaweza kuzaana na kuongeza idadi yao mara 500 katika muda wa miezi 6.
Tuangalie taarifa nyingine ambapo Ethiopia imeiomba Marekani kuahirisha kile kinatarajiwa kuwa mazungumzo ya mwisho ya bwawa kubwa la uzalishaji wa umeme Blue Nile, ikichelewesha suluhu ya mzozo wa kidiplomasia uliochukua miaka kadhaa. Msemaji wa Wizara ya Maji, Umwagiliaji na Nishati ya Ethiopia, Bizuneh Tolcha, ameliambia shirika la habari la Reuters bila kutoa maelezo ya kina. Mazungumzo ya mwisho yalipangwa kufanyika Alhamisi na Ijumaa mjini Washington. Marekani imesimamia duru kadhaa za mazungumzo mjini Washington na mawaziri kutoka maeneo matatu yenye nguvu pamoja na Benki ya Dunia baada ya miaka kadhaa ya mazungumzo kufanyika bila mafanikio. Misri, Ethiopia na Sudan walisema Januari 31 kwamba watatia saini makubaliano mwishoni mwa mwezi huu ili kutanzua tofauti zao za operesheni yenye gharama ya dola bilioni 4 ya bwawa la Gerd. Ethiopia inajenga bwawa hilo karibu na mpaka wake na Sudan. Bwawa hilo linatarajiwa kuwa kubwa kwa uzalishaji wa nishati barani Afrika. Hakuna maelezo ya haraka yaliyotolewa na Misri au Sudan. Na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi mapema leo ametoa wito wa kurejeshwa kwa utulivu baada ya siku kadhaa za maandamano kwenye mji wa New Delhi yaliyosababisha vifo vya takriban watu 20. Kupitia ujumbe wa Twitter mapema hivi leo, Modi amesema kuwa amani na ushirikiano ndio nguzo muhimu ya kudumisha undugu siku zote. Polisi wa kuzuia ghasia wameendelea kushika doria kwenye mji huo mkuu wa India, wakati Modi akitoa amri ya kutotoka nje kufuatia ghasia kati ya Wahindi na Waislamu. Ghasia hizo zinasemekana kuwa mbaya zaidi kushuhudiwa mjini Delhi katika kipindi cha miongo kadhaa, wakati kukiwa na madai ya utumizi wa mapanga na bunduki wakati wa maandamano. Ghasia hizo zimechochewa na sheria mpya ya uhamiaji inayolenga kutoa uraia kwa wahamiaji kutoka mataifa mengine ambayo sio Waislamu. Wakosoaji wa sheria hiyo mpya wanasema kuwa ni ajenda ya Modi ya kufanya India kuwa taifa la Kihindi. Katibu wa mabaraza la mawaziri wa India Arvind Kejriwal mapema leo ameomba majeshi kushika doria pamoja na amri ya kutotoka nje hasa kwenye maeneo ya kaskazini mashariki mwa New Delhi. Kando na watu hao 20 kuuawa kwenye maandamano hayo, maafisa wa afya wameliambia shirika la habari la AFP kwamba karibu watu wengine 200 wamejeruhiwa vibaya kutokana na ghasia hizo. Na unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Basi kama ujuavyo, leo ni siku ya Jumatano na kila Jumatano tunakuwa na makala fupi ya teknolojia. Usikose kutuangalia, endelea kufuatilia Duniani Leo kutoka hapa VOA Swahili. Tutarejea baada ya muda mfupi. Shukran sana kwa nasi.
Naendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na hivi sasa basi tutupie jicho habari ambayo bado inaendelea kugonga vichwa vya habari. Nayo ni mlipuko wa virusi vya korona umeongezeka leo huku kesi mpya zikiripotiwa na kufikia 1000 baada ya vifo kuongezeka Iran, na maambukizo yameonekana katika nchi ambazo hazikuwahi kuguswa, hali inayotoa onyo kwamba dunia haikuwa tayari kukabiliana na virusi hivyo. Virusi vimeongezeka katika maeneo ya Asia, Ulaya na Mashariki ya Kati, licha ya kwamba idadi ya kesi mpya na vifo ikiwa imeshuka China ambako ndiko mlipuko ulitokea. Algeria imethibitisha kesi yake ya kwanza ya korona. Mwanaume mmoja kutoka Italia aliingia nchini humo Februari 17, televisheni ya taifa imeripoti. Mwanaume huyo aliwekwa karantini. Haya ni maambukizo ya pili kuripotiwa Afrika baada ya kesi moja kuripotiwa Misri. Huko Iran ambako kumeripotiwa vifo 15 kati ya watu 100 walioambukizwa. Hata waziri msaidizi wa afya alisema na yeye ameambukizwa korona. Katika makao makuu ya shirika la afya duniani huko Geneva, Bruce Aylward anayeongoza ujumbe wa wataalamu China amewaambia waandishi wa habari kuwa taifa haliko tayari kudhibiti virusi vya korona. Na wakati huo huo, hofu inayoendelea kuongezeka kuhusu kusambaa kwa virusi hivyo vya korona imeathiri masoko ya hisa kote duniani. Shughuli ya uwekezaji zimepungua kwa kiwango kikubwa katika masoko ya hisa kote ulimwenguni. Maafisa nchini China na katika nchi nyingine ambazo zimeripotiwa kukumbwa na maambukizi wamefunga masoko ya hisa na kupunguza kiwango cha uzalishaji katika makampuni ya uuzaji wa bidhaa. Nayo sekta ya utalii pia imeathiriwa pamoja na huduma katika sekta nyingine muhimu. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti ya Adita Dunilari.
Masoko ya hisa ya Marekani, Asia hadi Ulaya yameathirika vibaya kufuatia mlipuko wa virusi vya korona, huku maafisa wa afya wakithibitisha visa vya maambukizo kuanzia Mashariki ya Kati hadi Ulaya.
The market is now coming to recognize that this epidemic has far from peaked.
Masoko yameanza kutambua kwamba mlipuko wa virusi hivi umeathiri kabisa shughuli za kibiashara. Virusi vinaonekana kuendelea kusambaa na vitaathiri kabisa biashara kimataifa, sekta ya usafiri, utalii na mambo mengine mengi.
It now looks like it's spreading, and it's going to be causing a lot of disruptions to global supply.
Mlipuko wa virusi vya korona umesababisha wasiwasi mkubwa kote duniani, huku maafisa wakichukua hatua kali kudhibiti kusambaa kwake, kama vile kufunga kabisa biashara hasa nchini China ambayo ni nchi ya pili kwa uchumi mkubwa duniani.
What we have in China is a situation where 150 million people are locked down.
Kile kinachoendelea China ni hali ambayo watu milioni 150 hawawezi kufanya shughuli zao.
So these people who went home for the vacation, for the New Year vacation, they now can't return to work.
Watu waliokwenda nchini humo kwa likizo au kuchukua likizo ya Krismasi hawawezi kurejea kazini.
Na huku kampuni zikiwa zinaendelea kuathirika, wanunuzi wa bidhaa hizo nao wanapitia wakati mgumu.
For investors who are only focused on the short term, these are very real impacts.
Kwa wawekezaji wanaotegemea faida baada ya muda mfupi, athari hizi ni mbaya sana.
For investors who are focused on the intermediate and long terms, they're going to look beyond this and say, we will live to invest.
Kwa wawekezaji wanaolenga faida baada ya muda mrefu, watakuwa na matumaini ya kuwa na subira na kufanikiwa katika siku zijazo.
Mtafiti Desmond Lohman anaamini kwamba athari ya mlipuko wa virusi vya korona kwa China itakuwa ya muda mrefu, kampuni nyingi zikitafuta ushirikiano wa kibiashara nje ya China ili kupunguza hali ya kuitegemea China katika siku zijazo.
Companies will draw lessons from this experience.
Kampuni zitajifunza sana kutokana na hali hii.
My expectation is that this is going to be a drain on the Chinese economy long term.
Matarajio yangu ni kwamba hali hii itaathiri uchumi wa China kwa muda mrefu. Hali haitakuwa nzuri kwa wawekezaji kutoka nje.
It's not going to look that attractive for foreign.
Mlipuko wa virusi vya korona hautakuwa tishio la mwisho kwa uchumi wa dunia. Wataalam wanasema itategemea na kile maafisa katika nchi mbalimbali watajifunza kutokana na mlipuko huo ili kuulinda uchumi wa dunia na mtikisiko kama huo katika siku zijazo. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Rais wa Mauritania Mohamed Ould Sheikh El Ghazouani ametoa wito kwa mataifa ya kanda ya Sahel na jumuiya ya kimataifa kuimarisha juhudi za kupambana na wanamgambo wa Kiislamu wanaosababisha vifo vya mamia ya wakazi wa kanda hiyo na kuharibu uchumi wa nchi hizo. Akizungumza jana Jumanne baada ya mkutano wa siku moja ya viongozi wa mataifa watano wa Sahel yanayofahamika kama G5, kiongozi huyo amechukua wanachama wa kundi hilo. Amesema kuna haja ya kuchukua hatua za dharura kupambana na ugaidi unaoongezeka hasa katika nchi tatu za kanda hiyo, Burkina Faso, Mali na Niger. Kiongozi huyo alisisitiza pia haja ya kutanzua mzozo wa Libya akionya kwamba mzozo huo unazidi kuwa mbaya na ndio unachochea na kupatia nguvu ugaidi katika kanda hiyo. Mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika Moussa Faki Mahamat amesema wananchi wa kanda hiyo wanashangaa kutokana na kushindwa kwa viongozi kuzuia mashambulizi na kuwataka viongozi kuchukua hatua za dhati kuwashinda magaidi. Utafiti uliofanywa na shirika la Nielsen unaonyesha kwamba Wamarekani weusi ni miongoni mwa watu wanaoongoza kwa kutafuta habari kuhusu uchaguzi mkuu wa urais kwenye mitandao ya kijamii. Ripoti ya shirika ya ujasusi la Marekani inasema kundi hilo linalengwa sana na Russia katika kutoa habari za upotoshaji zenye lengo la kuingilia uchaguzi mkuu wa mwaka huu kama ilivyokuwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2016, japo Moscow imeendelea kukanusha madai hayo. Kenneth Bwire anasoma ripoti ya Chris Simkins wa VOA.
Wachuo ambao ni Wamarekani weusi wanasema wanapata habari nyingi kuhusu siasa kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Wanaamini kwamba wanaweza kupata kila wanachotaka kufahamu kuhusu siasa za Marekani kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wapiga kura hawa wanasema wanachunguza kila habari wanayoipata kutoka katika mitandao ya kijamii kuhusu uchaguzi wa mwaka 2020 ili kujua iwapo ni za kweli ama za uongo. Habari kuhusu siasa ambazo zinaendelea kuongezeka kwenye mitandao ya kijamii zinajiri wakati wataalamu wa usalama wanawaonya wapiga kura hasa wa Marekani weusi kuwa makini na kampeni potofu zenye lengo la kuwagawa wapiga kura. Ripoti ya kamati ya upelelezi katika Senate iliyotolewa mwaka uliopita inaeleza kwamba Russia iliwalenga Wamarekani weusi kwa kutumia mitandao ya kijamii zaidi ya kundi lolote lile katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2016. Garrett McDaniel, mpiga kura katika jimbo la South Carolina, anasema ni muhimu sana kwa Wamarekani wa Afrika kutafuta ukweli katika habari wanazosoma kwenye mitandao ya kijamii.
2016 definitely raised a red flag, especially when we saw how the Russian government was manipulating the black vote specifically, manipulating the black vote specifically, making false pages for advocacy groups like Black Lives Matter.
Uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2016 kwa kweli ulisababisha hisia nyingi, hasa tulipoona jinsi serikali ya Russia ilivyokuwa inavuruga kura za Wamarekani weusi, hasa kwa kutumia kurasa za mitandao ya kijamii zinazofanya kampeni kama vile Black Lives Matter.
Maafisa wa usalama wa Marekani wanasema majasusi wa Russia waliandika ujumbe wa uongo kwenye mitandao ya kijamii kuwashawishi wapiga kura ambao ni Wamarekani weusi. Ujumbe huo ulikuwa mahususi kwa vuruga wapiga kura ambao hawakuwa na msimamo na kuvunja uaminifu kati ya Marekani na taasisi zao. Ripoti ya kamati ya upelelezi katika Seneti inasisitiza kwamba maelfu ya akaunti ziliundwa kwenye Facebook, Twitter, Instagram na YouTube na shirika la utafiti la Russia ili kuharibu kampeni ya Hillary Clinton na kuunga mkono Donald Trump.
First, with our products that
Monica Bickert, kiongozi wa idara ya sera katika kampuni ya Facebook, aliwaambia wabunge wa Marekani jinsi Facebook inapanga kuzuia Russia kuingilia uchaguzi wa Novemba mwaka huu 2020.
help stop terrorists and their propaganda against. As soon as we find something that those fact-checking organizations rate false on our platform, we dramatically reduce the distribution, and we dramatically reduce the distribution, put next to it related articles.
Mara tunapoona kitu ambacho kampuni zinazochunguza ukweli zimerudisha jambo la uongo kwenye Facebook, tunazuia kusambaza na kuambatanisha ujumbe unaohusu jambo hili.
Davion Petty anafunza wanafunzi katika chuo kikuu cha South Carolina jinsi ya kuelewa ujumbe unaosambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Anasema ana matumaini ya kupatikana mafanikio katika siku zijazo.
I think with the exposure from this past election, I think we don't worry about that as much because it's under high scrutiny, under high watch.
Nadhani kwamba kutokana na ufahamu tulionao kutokana na uchaguzi uliopita wa mwaka 2016, hatustahili kuwa na wasiwasi mkubwa kwa sababu kuna juhudi kubwa kuchunguza habari zinazosambazwa.
Kampuni za mitandao za kijamii zinasema zimeimarisha juhudi za usalama katika kuchunguza na kuondoa ujumbe wa kampeni wenye lengo la kuvuruga mawazo na misimamo ya watu. Idadi kubwa ya Waafrika wa Marekani wanasema wanachukua juhudi wenyewe na kuwa makini sana na ujumbe wanaopata kwenye mitandao ya kijamii. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Na sasa tugeukie masuala ya sayansi na teknolojia. Shirika moja lisilo la kiserikali nchini Kenya limebuni app ambayo inawezesha watoto kutoka jamii maskini kulipia chakula chao kwa urahisi na kwa bei nafuu. Wanachohitajika kufanya ni kubonyeza tu kifaa kinachofanana na saa ya mkononi iliyotengenezwa kwa plastiki. BMJ Muridhi anaeleza jinsi kifaa hicho kinavyotumia mfumo wa Wi-Fi na teknolojia muhimu kilivyopata umaarufu.
Upishi huu unaoendelea hapa unabadilisha maisha ya watoto maskini nchini Kenya. Jikoni hapa wapishi wanatayarisha chakula kitakachowafikia maelfu ya watoto watakaokilipia kwa njia ya teknolojia ya kisasa. Wawira Njiru ni mwanzilishi wa programu ya Food for Education, yaani chakula kwa elimu.
Millions of children in Africa.
Mamilioni ya watoto barani Afrika wanaenda shule bila chakula. Mara nyingi inabidi wachague kwenda shule au kutafuta chakula mahali pengine. Programu ya Food for Education inajaribu kutatua tatizo hili kwa kutoa chakula kwa bei ya chini na lishe bora ili wapate kwenda shule.
Na hapa ndipo teknolojia inapoingia kwa kutumia bangili hii itwayo Tap to Eat, kama anavyoeleza Wawira Njiru.
Tap to Eat is a technology developed by Food for Education.
Tap to Eat ni teknolojia ambayo imebuniwa na Food for Education. Inawawezesha wazazi kulipa kiasi cha shilingi 15 kwa kila sahani ya chakula. Tunatumia mfumo wa kubadilishana pesa kwa njia ya simu ambao unatumika sana hapa Kenya. Kwa hivyo wazazi wanaweza kuweka pesa hizo kwa urahisi. Watoto wanabonyeza bangili yao na wanapata chakula kwa chini ya sekunde 15.
Mwalimu mkuu wa shule hii anasema idadi ya watoto wanaokosa kuja shuleni imepungua sana. Naye mzazi Lucy Wangui akiisifu programu hii na kusema kwamba imebadilisha maisha ya familia yake.
Wakati Tap to Eat haikukua, tulikuwa tunasumbuka sana. Saa zingine unakosa kwenda hata kibarua, unabeba chakula unaleta saa 7.
Programu hii ya Food for Education inasema kwamba imetumia mikakati ya kuhakikisha kwamba ina chakula cha kutosha na kuwa wakulima wanafaidika kutokana na mapato yao. Hapana shaka ni app ambayo kwa kutumia teknolojia ya mamboleo imebadilisha sio tu mfumo wa kulipia, lakini pia wakati ambao watoto hawa wanatumia kabla ya kupata chakula chao. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Shukran BMJ Muriithi. Hiyo ndio unaambiwa teknolojia ambayo unaweza kuitumia. Tap to it. Mtoto anabonyeza tu kabangili pale alafu anapata chakula baada ya sekunde 15 tu. Ama kwa hakika ni maendeleo. Na ndio taarifa ambayo basi nafikisha Duniani Leo mwisho kwa siku ya leo. Mimi hapa studio ninaitwa Mary Mgawe, lakini nikusihi utembelee mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambapo kule tuna vipindi pia vya television. Tuna kipindi cha afya, maisha na afya, tuna kipindi cha Washington Bureau, lakini vile vile tuna kipindi cha burudani. Hadi hapo kesho ambapo tutakuwa na taarifa mbalimbali. Burudani kesho, Harrison Kamau atatuletea mambo kemkem. Tuonane tena. Shukran kwa nasi, alamsik.